Haya marefu haya ambayo yako katikati ya jiji la Dar es Salaam, tunataka majengo haya kwanza yapigwe rangi, lakini mbili, tunataka yawe na taa ambazo zinawaka usiku wote, ili mtu akipita hapa maeneo haya yawe safi. Na tunataka pia tuje na mpango wa kuwezesha pengine majengo haya marefu ikiwezekana yaanze kuwekewa CCTV kamera. Tunataka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam hasa Ilala, katikati maeneo yote ya biashara tuweze kufanya biashara masaa 24. Inawezekana. Zipo nchi zingine zinazofanya hivyo. Tunachotafuta ni usalama. Kwa hiyo wale wenye majengo marefu ambayo yako kwenye maeneo haya yote ya smart area wahakikishe majengo yao wanapiga rangi. Na nielekeze mhandisi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, maafisa mipango miji, mkurugenzi wa jiji, tuhakikishe tunapitia sheria zetu ndogo. Hatuna nia ya kuwabuguzi, lakini wakati mwingine kupendezesha mji pamoja na kufanya usafi ni pamoja na majengo haya yaonyeshe hali ya kuvutia. Haitakuwa ina maana unakuta jengo limechafuka, limekaa muda mrefu, miaka zaidi ya 10, 15, halijawahi kupigwa rangi, rangi imebanduka, mwenye jengo wala hajali. Hatuwezi kuruhusu hali hiyo. Tunataka mji wetu uwe ni mji wa mfano. Tunataka jiji hili la kibiashara, kila mtu akifika alione kwamba ni jiji la tofauti. Hilo la pili. Lakini lingine, tujiepushe na utupaji taka ovyo. Wale wote wapita njia tunaopita, wenye vyombo vya usafiri, hakikisheni maeneo mengi tumeweka dustbin. Lakini ninachojiuliza, tunaweka dustbin, tunavyorudi tunapita dustbin hizo hatuzioni. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, mabalozi, tuhakikishe dustbin hizo tunazozitoa kwanza zinatobolewa, lakini pili ziwekewe minyororo na kuwekwa kwenye maeneo maalum ili zisitolewe hizo dustbin. Wale wanaotoa taka wakija wanabeba dustbin, wanamwaga taka kwenye gari na kuirudisha mahali alipoitoa, ili zoezi hili la usafi liweze kufanyika kama inavyotakiwa. Lakini kama tutaona mtu anatupa takataka makusudi, tunataka tuingie mkataba na kampuni ambazo zitatuwezesha kusimamia. Mbona Moshi wameweza? Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa sababu kuna wakati unasikia watu wanasema kwamba tunalipa hela kwa ajili ya taka. Kwa hiyo kuna kampuni ambazo ukilipa hela ndio uchafue kwa makusudi. Lazima tuwe wastaarabu, tupeleke taka mahali panapostahili. Uone ni aibu kutupa kitu, kwamba unakunywa maji, unavyomaliza maji unarusha tu kopo. Sio ustaarabu huo. Au una kitu chochote umenunua, una naironi, ukimaliza unarusha tu kwamba umemaliza kazi yake, una gazeti. Huo sio ustaarabu. Ni lazima tustaarabike, wana Dar es Salaam. Sisi tuwe wa kwanza. Ukimwona mwenzako anarusha kitu barabarani, kwanza mseme hapo hapo, usimwache. Usisubiri mpaka kiongozi ndio aje afanye hilo. Hili liwe ni jukumu letu sote. Tukifanya hivyo, tutalifanya jiji letu kuwa safi, lakini itatuwezesha kujiepusha na magonjwa ambayo sio ya lazima, magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na taka. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, wana jiji la Dar es Salaam, wana Ilala, ninawaomba sana, ninawasihi wafanyabiashara na wasio wafanyabiashara, wale wanaoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, tuhakikishe tunatii sheria bila shuruti. Hatutasita kukuchukulia hatua pale tutakapokuona unachafua kwa makusudi, kwa kisingizio kwamba ninalipa hela. Hela yako hata kama unalipa sio itutese sisi, lakini hata wewe mwenyewe hebu ona fahari kulifanya jiji kwamba wewe kuwa sehemu ya jiji kupendeza. Hilo ni jambo la msingi sana. Hayo ndio nilitaka nielekeze leo, lakini niwaombe sana wana Dar es Salaam, kampeni hii tumesema ni endelevu na sio zimamoto, itaendelea leo, kila siku, kila mwisho wa mwezi, lakini hatusubiri mwisho wa mwezi. Sisi tunaofanya biashara kwenye maeneo yetu, kila siku kabla ya kufanya biashara, fagia eneo lako la mbele, ukimaliza endelea na biashara.
Hakuna mtu atakaye kubuguzi. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Ndio. Tunaelewana? Ndio. Hiyo ndio nataka nisikie. Lakini mkuu wetu wa mkoa kila wakati ameendelea kuhamasisha, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha hili tunalisimamia. Lakini lingine la mwisho na la muhimu sana, ndugu zangu waendesha bodaboda na bajaji, nimeshakaa na viongozi wenu sio mara moja, mara kadhaa tumeelekezana, tumepeana vituo katikati ya jiji, na karibu wiki sasa halmashauri ya jiji hata jana walikuwa wanapita na matangazo kuvitaja vituo vile ambavyo vimetolewa katikati ya jiji. Lakini tuna vituo ndani ya wilaya yote ya Ilala. Haturuhusu upakiji holela wa pikipiki na bajaji. Haturuhusu upakiji holela wa pikipiki na bajaji. Kuna mbili niliziona hapa zimeshaondoka. Tunataka tuende kwenye maeneo hayo rasmi. Viongozi wenu tumeshawataski, lakini lazima jambo hili tulifanye na watu ambao pia watakuwa waeledi. Tutaanza kupita sasa kuwaondosha wale wote ambao wako nje ya vituo vile vilivyopangwa. Tunataka usalama wa jiji letu, tunataka wafanyabiashara wa bodaboda na bajaji wawe kwenye vituo, ili wale wanaotumika kwenye mambo ambayo sio mema kama ya uhalifu tuweze kuwashughulikia kirahisi. Bila kufanya hivyo, jambo la ulinzi na usalama linakuwa ni gumu, kwa sababu katikati ya waendesha bodaboda wengine wanajidai ni waendesha bodaboda, lakini wanalao jambo. Hatuwezi kuruhusu. Eneo hili ni eneo la kimkakati, ni eneo la kibiashara. Haturuhusu wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi kuona kwamba wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo imejaa matapeli na wezi. Hili tunaweza kulifanya na tunaweza tukaaminika zaidi, kwa sababu biashara saizi zinafanyika mpaka kwenye mitandao. Kuna watu wanatumwa kupeleka mizigo. Sasa usipokuwa mwangalifu, maana yake watu watatapeliwa kupitia kundi hili ambalo sio waaminifu. Tuna nia mfanye biashara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wanataka biashara hizi tuzisimamie na kuziratibu, zifanyike katika mpangilio ambao ni sahihi. Kwa hiyo naomba kuanzia leo wale wachache ambao bado wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi wanapaki holela waende kwenye vituo vilivyoainishwa, au wawaone viongozi wao wa shirikisho